Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka jedwali la mtiririko wa makusanyo ya mapato ya ndani kwa kipindi cha miaka 3 kama inavyoonekana kwenye kabrasha hili hapo chini. Kipengele namba 2 ni uchangiaji wa mfuko wa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ilipanga kuchangia jumla shilingi milioni 554 kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 6, halmashauri imechangia jumla shilingi milioni 574 ikiwa ni asilimia 104 ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchangiaji wa asilimia 40 ya mapato ya ndani kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Hadi halmashauri ilitenga kupeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo jumla shilingi bilioni 2.6 sawa ikiwa ni asilimia 40 ya mapato ya ndani. Hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 6, halmashauri imechangia jumla shilingi bilioni 3.3 sawa na asilimia 129 ya makisio ya shilingi bilioni 2.6 kama ilivyofafanuliwa kwenye jedwali hapo chini.
Niseme katika wasilisho hili napenda niwapongeze, lakini anze na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri na baraza lako kwa usimamizi mzuri wa halmashauri, sababu katika wasilisho hapa kuna maeneo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kukusanya mapato kufika bilioni 9.8 si jambo la kupita hivi hivi bila kupongeza. Tumekusanya kwa kiasi cha asilimia 150.3, ni kiasi kikubwa sana, hongereni sana.
Kupitia wataalamu wetu walivyozigawa zile fedha kupeleka kwenye miradi yetu ya maendeleo, na amesema kwamba ndio lengo hasa la fedha hizi za mapato ya ndani, kwamba ziende zitoe au zipunguze matatizo kule kwa wananchi ambao nafikiri wametupa ridhaa hii.
Tunashukuru leo tulikuwa na kikao cha baraza la madiwani katika robo ya mwisho ya mwaka wa fedha 2023 2024 kuweza kupitia taarifa ya fedha ambayo tumeweza kwenda vizuri na tumeona kwamba namna ambavyo kama halmashauri ya wilaya ya Chunya chini ya usimamizi wa baraza la madiwani umeweza kusimamia vizuri. Kwanza kwenye upande wa mapato tumeona namna ambavyo tuliweza kuvuka malengo ambayo makadirio yetu ilikuwa ni bilioni 6, lakini tuliweza kufika bilioni 9 ambapo tuliweza kukusanya zaidi ya asilimia 150. Hii kwetu kwa halmashauri ya wilaya ya Chunya ni mafanikio makubwa sana. Lakini jambo la pili ni kwenye matumizi, hasa zile fedha ambazo zilikuwa zinaenda kwenye miradi ya maendeleo, ile asilimia 40 ambayo sisi ilikuwa imetengwa bilioni 6 point, bilioni 2.6, lakini tumeweza kuvuka lengo, tumeweza kutumia bilioni 3.4 ambayo imeenda zaidi ya asilimia 124 ya asilimia 40 ya fedha za miradi ya maendeleo, ambayo sisi kwa wilaya yetu ya Chunya sisi ni mafanikio makubwa sana.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.